Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la kila aina ya vifungo vya binti huyu, vifungo vyote vya kuzimu, vifungo vyote vya mashetani, moto, moto, kuteketeza kichwa mpaka waongeleko katika jina
Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa kwa jina la Yesu, unaponywa kwa jina la Yesu, unaponywa kwa jina la Yesu. Rapa. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Uweza wa Bwana uko katikati yetu, nguvu za Bwana ziko hapa. Yesu amekugusa moyo wako, amegusa maisha yako. Naomba unisikilize sasa, nisikilize. Iko nguvu ya Mungu inatembea hapa, magonjwa yanatoroka, majini yanaondoka, mashetani yanaondoka, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanageuzwa, maisha yako yanafanywa upya, mapinduzi yanatokea, mageuzi yanatokea.
Yes. Yes.
Itikie amen. Naomba nisikilize hapa vizuri, niangalie hapa usoni, niangalie hapa usoni. Kuanzia kesho jioni saa 10 pale kanisani maombi yanaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Kuanzia kesho, kuanzia kesho usikose pale kanisani VCC pale kanisa la TAG, usikose kuanzia kesho. Wote mliookoka, hata kama hujaokoka unanisikiliza, tutaendelea na maombezi pale, utafunguliwa, utawekwa huru.
Mm.
Kama umenielewa, tikisa mkono wako namna hii.
Mm.
Hii ni wiki inayoanza kesho, sio wiki ya kuacha, sio wiki ya kukosa. Itikie amen.
Amen.
Kama unataka mageuzi na mapinduzi makubwa, sio wiki ya kukosa, ni wiki yako.
Mm. Amen. Amen.
Hakikisha mapema kabisa unafika pale.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Punga mkono wako namna hii. Ninamwona kijana pale alikuwa na roho ya kujiua. Ndio wewe hapa. Hebu fanya namna hii. Hebu sogea hapa. Njoo hapa. Kuna mwanamke mmoja juzi alikuwa na roho ya kujiua, yuko wapi? Nimuone kama yupo. Nimemwona kijana yule, nimemkumbuka. Yuko wapi yule ambaye alikuwa na roho inamsumbua ya mauti? Njoo, yule pale. Hebu sogea hapa. Naomba mje hapa. Njoo hapa. Huyu kijana pia ana roho inamsumbua ya kifo na mauti.